Hujambo mtazamaji wa Manara TV, karibu kwenye meza ya magazeti na mimi ni Leila Merey, na leo kwenye magazeti tuliokuwa nayo tuna Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini tunalo gazeti la Mwananchi Tanzania na Habari Leo Afrika Mashariki. Gazeti la Nipashe katika habari iliyotiliwa umuhimu na ni miaka miwili ya Samia, Chadema ACT watoa ya moyoni. Habari hii utaikuta ukurasa wa pili katika gazeti la Nipashe. Kuna habari nyingine inayosema askari anayetuhumiwa kuingiliwa kinyume maumbile asomewa mashtaka. Habari hii kwa ukamilifu utaikuta ukurasa wa 3. Tanzania yaisaidia Malawi bilioni 2 athari za kimbunga. Serikali ya Tanzania imetuma helikopta 2 nchini Malawi zenye msaada wa vifaa, chakula pamoja na fedha dola milioni 1. Habari hizi utazikuta katika gazeti la Nipashe. Pata nakala yako kamili upate taarifa kamili. Gazeti lingine ni gazeti la Mwananchi Tanzania na habari kubwa hapa inasema Samia amweka Bashe mtegoni. Asema hatavumilia ubadhirifu wowote kwenye fedha za miradi ya kilimo, azindua mradi wa kimkakati mabonde ya umwagiliaji, akisisitiza hataki kusikia wameshindwa. Na hapa katika habari picha inaonekana Mama Samia na Mheshimiwa Bashe wakipanda. Majeshi ya polisi nchini Kenya na Afrika Kusini yamekianza kibarua kigumu cha kukabiliana na maandamano ya raia yaliyoanza jana katika maeneo tofauti. Habari hii utaikuta ukurasa wa 20 katika gazeti la Mwananchi. Nai yaipa magereza hoja 19 za kuzijibu. Habari hii utaikuta ukurasa wa 2 katika gazeti la Mwananchi. Kilimo cha mafundi wasio na vyeti nchini cha tikisa. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa 14 mpaka ukurasa wa 15 katika gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako upate habari kamili. Na tukiangalia katika habari katika gazeti la Habari Leo kuna taarifa Samia nataka matokeo. Ni kwenye mradi wa vijana kulima kibiashara. Bashe asema utatengeneza mabilioni, atamuonyesha. Na katika gazeti la Habari Leo habari kuu hapa ni Samia nataka matokeo. Ni kwenye mradi wa vijana kulima kibiashara. Bashe asema tutatengeneza mabilioni, atamuonyesha. Katika habari nyingine tuna Rais Malawi ashukuru msaada kukabili maafa. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa 4 katika gazeti la Habari Leo. Habari nyingine ni maboresho yaongeza mapato bandari ya Kigoma. Taarifa kamili ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Habari Leo. Lakini kuna taarifa nyingine hapa ni Rais Samia Suluhu Hassan akipokea mfano wa hundi yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 30 kutoka kwa mtendaji mkuu na rais wa kampuni ya Barrick Gold Corporation Mark Briston, Ikulu Chamwino, Dodoma. Mpango ataka tathmini bei za kuchimba visima. Taarifa hii ukurasa wa 4. Lakini diplomasia uchumi yaongeza uwekezaji ukwasi benki. Taarifa hii utaikuta katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Habari Leo. Utapata nakala zako na utapata taarifa kamili. Haya ndio machache yaliyokuwa katika magazeti leo kwenye habari za kimataifa pamoja na kitaifa. Vichwa vya habari vya michezo tutakuwa na Abdul Mkenge pamoja na David Felician watatuletea taarifa hizo. Endelea kutazama Manara TV.
Asante sana Leila, lakini hapa karibu tuendelee na usomaji wa magazeti, na hii ni meza magazeti. Kumbuka leo ni siku ya Jumanne, Machi 21. Gazeti la michezo tuna magazeti mawili, tuna gazeti la Mwana Sport pamoja na Sport Extra, na nikianza kukusomea Anza na gazeti la Mwanasport, kile ambacho kimeandikwa hapa, anasema Simba Sports yasubiri rekodi, tunatoboa nusu. Anasema Yanga Sports sasa njia nyeupe, Diarra aipiga chenga kafu, Ibenge atajwa Azam FC, Baleke Chama wabadiligia Simba. Maana kumi za picha hii. Ukikamata gazeti la Mwanasport utaona hapa kuna picha ya Clatous Chota Chama, Fiston Mayele, Henoki Inonga Baka na Kennedy Musonda. Kiangazia gazeti la Sport Extra lenyewe limeandika, anasema Baleke ana jambo lake, Rais Monastir aipongeza Yanga, mleteni yoyote Simba Yanga. Kuna picha hapa ikiwa imepambwa na picha ya kocha Yanga Afrika Profesa Nabi, lakini huku kuna Robertinho na mshambuliaji wa Yanga Afrika Kennedy Musonda na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Ukitazama kwa nyuma kwenye gazeti la Sport Extra anasema Saka anastahili tuzo Premier, ikiwa pia imepambwa na wachezaji wa Arsenal. Kuna Saka hapa na wachezaji wengine, lakini kwa upande mwingine kuna picha ya mchezaji wa Manchester United Fernandinho. Kirudi kwenye gazeti la Mwanasport ukurasa wa nyuma kuna picha kubwa kabisa hapa, bosi wa Chelsea huyu sema Chelsea inatafuta uwanja.
Tunatoboa nusu. Mleteni yoyote. Haya ni magazeti mawili tofauti, lakini kutazama David, muhariri wa Sports Extra ni kama vile ndiye aliyekuwa ni mhariri wa Mwanaspoti, kwa sababu tunatoboa imewekwa na rangi nyekundu na nyeupe, nusu njano na kijani.
Ndio. Yanga nyeupe na nyekundu Simba.
Yeah. Na kwenye Sports Extra mleteni yoyote, mleteni yoyote imepambwa na rangi mbili, njano na kijani.
Na kijani,
Yeyote imepambwa na rangi mbili za nyeupe na nyekundu.
nyeupe, nyekundu.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni kitu gani ambacho kipo, ni kama vile mhariri alikuwa mmoja na amejifungia chumbani na kuyahariri hayo magazeti. Lakini tunatoboa nusu ni kama vile watu hawaizungumzii mechi ya mwisho ambayo Yanga watacheza dhidi ya TP Mazembe Kongo, na hawazungumzii labda ratiba robo finali ambayo hatuwezi kujua kwa sababu miongoni mwa timu ambazo ziko robo finali ni Rivers United ya Nigeria, kuna USM Alger ya Morocco, no ya Algeria, na kuna vigogo wengine ambao huwezi jua labda Yanga anaweza kaangukia wapi na Simba labda anaweza kaangukia wapi.
Ndio. Ni kweli.
Hiyo yake. Lakini kingine ni Yanga sasa njia nyeupe. Baada ya Yanga kupata ushindi juzi dhidi ya Monastir na TP Mazembe kupoteza dhidi ya Bamako, imeifanya mechi ya mwisho ambazo mechi za mwisho ni kama zitakuwa za kwenda kukamilisha ratiba, kwa sababu matokeo yatabadili chochote, labda kama itabadili ni either Yanga labda kuongoza kundi ama kushika nafasi ya pili, lakini sio Real Bamako wala sio TP Mazembe ambaye anaweza kafikisha pointi za kuwafanya waje pale juu ambapo Yanga na Monastir wapo.
Kwenye
Kwa Yanga sasa njia nyeupe, ni kweli Yanga njia nyeupe, lakini story nyingine ni Diarra ipiga chenga kafu.
Ndio.
Diarra alikuwa na kadi mbili za njano katika mchezo wa juzi, kumbuka alipata kadi
Wa dhidi ya Monastir alipata.
Monastir alipata kama
Alikuwa kama ana delay, anachelewesha sana muda.
basi kama akapata kadi ina maana automatically hatocheza mechi ya mwisho.
Mwamuzi alimfuata ndio.
Ina maana kama achezi mechi ya mwisho itakuwa nafasi ya Metacha Mnata ama golikipa mwingine nani yule?
Metacha Mnata. Nafikiri Metacha ndio atakuwa na nafasi kubwa ya kucheza.
Of course Metacha atakuwa nafasi kubwa. Kwa hiyo yeye atapumzika kwa ajili ya kuzisubiri mechi za robo finali.
Ndio.
Story nyingine hapo ni Ibenge.
Baleke Chama wabadili gia Simba. Ibenge atajwa Azam FC.
Nadhani ndio story kubwa mimi nimeiona imenivutia zaidi. Of course Ibenge ni miongoni mwa majina ambayo ni makubwa zaidi Afrika. Yaani ukitaja Ibenge kuna makocha, kuna Ibenge, labda nyuma kidogo hapo kina Saishiata, wakina Pitso Mosimane, wakina Tinti Mankoba.
Kweli.
Hao ni makocha ambao ukitaja top 5 ya coaches Afrika, sidhani kama jina Ibenge linaweza kukosekana hapo ndani, unajua.
Ni kweli.
Amewahi kuhudumu na timu yake ya taifa, taifa lake Kongo, kama kocha msaidizi na kuna wakati mwingine kama kocha mkuu akisaidiana na Mwenye Zahera na Pamphile Mihayo Kazembe, kocha sasa hivi wa TP Mazembe. Na amewahi kufundisha AS Vita ambayo kina Shabani Juma, kina Fabrice Ngoma, Fisto walikuwepo hapo. Na msimu uliopita aliwapa kombe RS Berkane, kombe la shirikisho aliwapa.
Ni kweli, ni kweli.
Waliwafunga Orlando Pirates kwa penati. Nadhani msimu huu hawajafanya vizuri sana, hawajafanya vizuri sana wala hawajafanya vibaya sana, licha uwekezaji ambao wameuweka pale Al Hilal.
Umeweka pale.
Kwa hiyo ili uwe mkubwa unapaswa kujiatachi na watu ambao ni wakubwa. Kwa hiyo Azam inapohusishwa na Ibenge, kwa Azam ni kitu kizuri, kwa sababu pia itavutia hata baadhi ya wachezaji, kwa sababu mchezaji mwingine ili uweze kumsajili inategemea na mwalimu wako ni nani, ule ushawishi wa kutoka kwenda kumfuata. Sababu mtu mwingine labda anatamani sana kucheza timu fulani, lakini haoni kama kuna ushawishi ambao yeye anaweza kwenda pale. Lakini kama leo hii Ibenge labda na kuna mchezaji anamfuata, bwana kuna jambo hili na jambo lile, yani mchezaji anaona kama ameweza kwenda Ibenge pale, mimi ni nani ambaye labda nashindwa kwenda. Kwa hiyo Azam ina zaidi ya faida kumtaka Ibenge kuliko hasara.
Ni kweli. Baleke Chama wabadili gia Simba.
Ya, nadhani hiyo ni katika mechi za kimataifa ambazo namba zao za ufungaji zimekuwa zikiongezeka katika kila mechi. Ukiachana huko mechi ya kimataifa, mechi ya mwisho Azam katika ligi, Baleke alipiga hat-trick dhidi ya Mtibwa.
Dhidi ya Mtibwa ya.
Ameenda kwenye mechi inayofuata ilikuwa ni Vipers
Dhidi ya Oloya ndio hiyo ya juzi na amefunga pia.
dhidi ya Horoya na amefunga magoli mawili. Kwa hiyo unaweza ukaona mechi mbili goli 5. Alikadhalika Chama
Ndio. Hat-trick.
hat-trick. Kwa hiyo ni stories za namna, lakini kingine kuna picha moja jana ilitrend sana mitandaoni. Picha ya Kennedy Musonda, Fisto, Clatous Chama na Inonga.
Ambayo ndio hii hapa sasa. Na Inonga yeye.
Of course ile ni picha ambayo Wazambia wawili Wakongomani wawili.
Wazambia wawili, Wakongo wawili.
Ile ni picha ambayo siku hizi huwezi kuiona kwa wachezaji wa Kitanzania. Yaani huwezi kuona picha, unaweza kuona picha ya mchezaji wa Kitanzania labda Dickson Job, labda kapiga picha na kina labda na yule mchezaji wa KMC yule, unajua Dickson Job. Lakini huwezi kuona picha nyingine akina Dickson Job labda anapiga picha labda na kina Mkude. Huwezi kuona Dickson Job kapiga picha labda na kina labda Shabalala, unajua. Sijui kwa nini, lakini tumezalisha mbegu mbaya ambayo mchezaji kama Faridi Musa anaogopa kwenda kwenye harusi labda kama ya Shabalala, unajua, kwa sababu anajua ugumu wa hiyo picha baadaye itakapokuja kumhukumu.
Ni kweli.
Lakini kwa wenzetu ukimuona Inonga anavokabana kiwanjani na Mayele, unakusema hawa ni maadui ambao wanaweza kutukana hadi mama zao labda na familia zao na vitu kama hivyo. Lakini nje ya kiwanja ni marafiki ambao unaweza ukaona hapo wanakutana, afu pia ni Wakongo, unajua. Wanazungumza vitu vingi ambavyo labda mimi na wewe tunakuwa tupo. Kwa hiyo kwangu mimi ni picha ambayo imenivutia na inapeleka message kwamba mpira sio vita wala sio uadui.
Ndio.
Ni dakika 90 tu ambazo zikiisha kuna maisha mengine yanaendelea.
Yanaendelea. Bosi hapa kuna picha ya uwanja. Chelsea wanahitaji uwanja mpya.
Sijachimba sana kiundani Todi amemaanisha nini, lakini Chelsea
Wataama kwa muda wa miezi minne pale.
wana kwa miezi 4
Watapisha ujenzi, wanatanua uwanja Stamford Bridge pale.
kwa ajili ya kutanua uwanja.
Tazama gazeti la Sport Extra kama unavyoona tulisema hapa kuna picha ya kocha Nabi, Robertinho, yani kama wamegawanywa hivi na maandishi yao, mleteni yeyote, nao wamejitenga vile vile.
Nabi Robertinho, mleteni yoyote, wanasema atadondoka Mamelodi Sundowns hapo.
Kwa Simba vipi hapo?
Ndio Simba Mamelodi Sundowns, usimleteni yoyote.
Kwa Mamelodi hapo, akishuka Mamelodi hapo.
Simba anaweza kuja Mamelodi Sundowns hapo. Alafu kwa upande wa Yanga wanaweza kuja USM Alger. Mkatafutana hapa.
Ni kweli?
Kwa mimi sijui, na mhariri ameandika kwa maana ya kusherehesha, Lakini mimi siamini kama Nabi anaweza kusema bwana mleteni yoyote. Kama ungekuwa unaweza kuchagua mpinzani, Nabi angeweza kuchagua timu kama labda wale kuna Rivers United na Nigeria, lakini pia kuna wa South Africa ambao pia wapo katika hatua hizo, kwa sababu ukisema mleteni yote, Simba hapa anaweza kaja Wydad Casablanca.
Wasauzi wala. Ndio.
Yanga hapo anaweza kudondoka USM Alger ambao nao pia wapo katika shirikisho.
Sisi tunamalizana hapa hapa goli 7, tunapiga goli 7 hapa kwa Mkapa.
Inategemea saba shehe, inategemea.
Haiwezekani.
No, kwenye mpira usema ni ngumu, lakini haiwezekani katika mpira ipo. Na kile ambacho tulikuwa tumetoka kusoma kwenye Mwanaspoti hapa, Baleke Chama wabadili gia Simba, ndiko hichi hapa unachokiona.
Ndio. Okay.
Mgawanyo, Chama na magoli 4 na assist 2.
Ndio.
Baleke ana magoli 2 ana assist.
Ndio.
Kwa unaweza kuona vitu kama hivyo. Lakini kitu kingine ambacho kinavutia ni Waarabu waondoka na wanaondoka wakimwaza Mayele.
Wakimwaza Mayele.
Of course Mwamba alifanya kazi kubwa siku zile kwenye mechi dhidi ya Monastir. Hajaishia tu kufunga, lakini pia aliwauliza maswali magumu mabeki wale.
Sema rekodi za mbeba Chama Musonda.
Ndiko hiki ambacho tumekisoma hapa.
Naam, mtazamaji wa Manara TV, tulikuwa na magazeti mawili, Mwana Sport, Sports Extra, na mpaka kufika hapo tuseme hatuna la ziada. Jina langu ni David Felician, nilikuwa na ndugu yangu hapa Abdul Mkenge Ngumi Jiwe. Nao nafasi ya kutafuta nakala zako mbili ili uweze kusoma kile ambacho kimeandikwa ndani zaidi, lakini tembelea YouTube pale, subscribe YouTube yetu ya Manara TV, lakini Instagram to follow ili uendelee kuwa mwanafamilia bora kabisa na mwanamichezo. Asante na asubuhi njema.